Kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu, wakaazi wa Athena eneo la Thika wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya serikali ya kaunti ya Kiambu kuanzisha shughuli ya ujenzi wa barabara ambayo imetelekezwa kwa muda mrefu na kuwarushia lawama serikali za kaunti ya Kiambu zilizopita. Wanakijiji hicho walijawa na furaha huku wakiwacha kazi zao za kila siku na kuchukua koleo na vifaa vingine na kusaidia mwakilishi wadi wa eneo la Thika Township Kenneth Mwangi kuondoa nyasi pamoja na vitu vingine ambavyo vihitajiki.
Tunatengeneza kama kilomita 10. Tumekuwa huku hii wiki yote. Na tukishamalizana na barabara pale tunajenga daraja ya kuvuka pande ile. Tukisha lima namna hii alafu tunamwaga moram. Matingatinga niko na tatu. Niko na water bowser ya kumwaga maji na pia niko na rora.
Murigi Ngugi, mkazi wa eneo hilo, alitoa lalama ya jinsi eneo hilo halijakuwa likipokea maendeleo, akisema kwamba mara nyingi wao hulazimika kuacha magari na mapikipiki yao katika soko lililo karibu, maana hayawezi kupenyeza kijijini humo. Vilevile wakazi hao wakiongeza kwamba ukosefu wa miundo msingi katika eneo hilo kunawaweka wakazi hao katika hatari ya kushambuliwa na wezi usiku, kuumwa na nyoka au hata kupata majeraha sababu ya ukosefu wa taa usiku. Wakati huo huo, wamesema ni vigumu kwa magari ya huduma za dharura kama vile ambulensi kufika ndani mwa kijiji.
Mbeleni kulikuwa na shida sana. Moto ikitokea hapa, hakuna gari ingefika huku ya kuzima ile moto. By the way, niseme hapa juu kulikuwa na shimo kubwa sana. Hiyo saa hii imefunikwa, imewekwa mchanga. Ukiangalia pande ile saa hii ndiye kumepatikana barabara. Miaka hiyo yote tangu tuingie kwa hii shamba. Hata wakati mmoja mimi nilienda kulilia watu wa hii shamba, wakaniambia wao tu ni shamba walikata, mambo ya barabara tujipange.
Mwakilishi wadi huyo ametaja kwamba ujenzi wa barabara katika eneo hilo utaufungua hivyo kuchangia kwa maendeleo ya kiuchumi, vilevile akiahidi kujenga daraja litakalounganisha kijiji hicho na mtaa jirani wa Witeithie pamoja na kuweka taa za stima katika eneo hilo.
Wananchi wa hii area wameshikana wote na wamefurahia sana, na wao ndio wanatuongoza kutuonyesha mahali beacon ziko. Wameshikana hata hawaendagi kazi. Wazee wa mama tunashindaga na wao huku, na wao ndio wananionyesha pitisha hapa, pitisha hapa, pitisha hapa. Na wale ambao walikuwa wamelima, wao wenyewe ndio wanajiondolea kwa mashamba, wanakatakata zile ziko huko kama ni nyasi ama nini, wahakikishe ya kwamba tinga imepitia kwao. Kwa hivyo pia niwarudishie shukrani wananchi wa hii area kwa ushirikiano wao mzuri.
Wakati huo huo, akiahidi kwamba ataendelea kushinikiza bunge kutoa fedha zaidi za kujenga barabara zingine zilizotelekezwa, maana yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya barabara na miundo misingi katika bunge la kaunti ya Kiambu. Samson Jura, Runinga ya Ebru.